Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa ba'd. Baada ya kumsifu Allah na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, leo itapenda tukumbushane kwamba Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani kisha mtume katika hadithi sallallahu alayhi wa alihi wasallam wametubainishia kanuni ya kupatikana amani na salama. Zimebainishwa hizo katika Qur'ani na Sunna. Ziko kanuni maalum kwamba ukifanya hivi amani inakuweko, salama inapatikana. Manake usipofanya haitopatikana. Sawa sawa? Hizo ni kanuni ziko katika mtindo huo, Allah ameziweka wazi, ziko. Unafanya hivi kuna kuwa hivi, manake usipofanya ni kinyume chake, si ndio eh? Naam. Tunamshukuru Allah kwa mapenzi yake, alituwekea dhamana ya maisha yetu kuwa yatakuwa mazuri pindi tukiwa tuna imani sahihi na tukafanya matendo mema. Ametuwekea dhamana kabisa kwamba maisha yetu yatakuwa mazuri tukiwa hivyo. Kanuni ya wazi hiyo tulikwisha izungumza hiyo, kwamba ukiamini, ukiwa mwema, ukafanya mema baada ya imani yako vizuri, maisha yatakuwa mazuri. Alisema Allah subhanahu wa ta'ala, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'minun falanuhiyannahu hayatan tayyiba, yule mwenye kufanya matendo mema awe ni mwanamume au mwanamke, naye akawa ni muumini. Ni muumini maanake akafanya matendo mema hali ya kuwa ni muumini, tutamfanya aishi maisha mazuri. Tunamshukuru Allah ambaye hakutuacha tuishi tutakavyo, hakutuacha bure bure, bali pia alitubainia kwamba ukijiweka mbali na mwongozo wake na njia aliyoitaka yeye, maisha yatakuwa dhiki. Akatwambia, wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka, na yule atakayejitenga na mwongozo wangu, dhikri yangu, mafundisho yangu, njia yangu, akaniacha, hanikumbuki, hanitaji, hafanyi mambo yangu, basi maisha yake yatakuwa ni ya dhiki. Tunamshukuru Allah pia aliyetubainia kwa hikma zake kwamba shetani atakuwa ni mwenza, mfuasi anayemfuata karibu mtu. Mtu gani? Mtu ambaye atajitia upofu na hii kumbukumbu ya Allah, mafundisho ya Allah, akajitia upofu kama hayaoni, basi ajue huyo atakuwa mwenza wake kwenye maisha ni shetani. Akatwambia Allah subhanahu wa ta'ala, waman ya'shu an dhikri rahman nuqayyid lahu shaytanan, yule atakayejitia upofu Hii njia ya Allah, kumbukumbu ya Allah, mafundisho ya Allah mwingi wa huruma, akajifanya hayaoni, basi tutampambanisha yeye na shetani. Fahuwa lahu qarin, shetani atakuwa ndio mwenza wake anayetembea naye katika maisha yake. Wa innahum la yasuddunahum anis sabil, na kwa hakika shetani huwa anawekea vizingiti, anawazuilia njia ya sawasawa. Wayahsabuna annahum muhtadun, nao wakidhania kwamba eti wameongoka, hivyo walivyopotea wanajihesabu wako sawasawa. Baada ya utangulizi huu, tuingie kwenye maudhui yetu ya leo, kwamba kuna kanuni vile vile ya kupatikana amani na salama iliyobainishwa ndani ya Qur'ani na Sunna. Hapa kwenye hii leo tuanze na Sunna moja kwa moja. Tuanze na hadithi ambayo anaisimulia Muadh bin Jabal radhiyallahu anhu. Qala, anasema Muadh, kuntu radifa nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, nilikuwa nyuma ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ala himarin, juu ya punda, manake tumepanda punda pamoja, mimi niko nyuma yake. Faqala li, akaniambia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akianza kwa kuniita, ya Muadh, e Muadh. Hadithi hii imepokewa na Imam Bukhari na Imam Muslim, mkiwa mna tofauti ndogo ndogo ndani yake ya yale mapokezi. Nitakuwa nataja kwenye hadithi ya riwaya moja, lakini wakati huo huo nikisherehesha pia kwa kutumia na riwaya ya pili. Imepokewa na Imam Bukhari na Imamu Muslim. Akisema Muadhi, nilikuwa nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wa sallam tukiwa wote juu ya punda. Faqala li, Mtume akaniambia wakati akiwa ameanza kwa kuniita, ya Muadh bin Jabal, e Muadh, atadri ma haqqu Allahi ala al-ibad wa ma haqqu al-ibadi ala Allah. Muadh, unaijua haki ambayo ni ya Allah, viumbe wanatakiwa wampe haki hiyo, unaijua? Je, pia unaijua haki ya viumbe ambayo Allah amejiwekea kuwa atawapa? Allah mwenyewe amejiwekea, hii ni haki yenu, nitakupeni. Je, Muadhi, unaijua? Tena kwenye hadithi hii kwa riwaya ya pili nyingine, haikwenda kwa mtiririko tu mara moja hivi. Alikuwa Mtume jinsi anavyotaka Muadhi haya mambo yaingie kichwani, anamuita halafu ananyamaza kidogo, ya Muadh bin Jabal kwenye riwaya nyingine. Halafu Mtume baada ya Muadhi kuitikia labbaika wa saadaik, amemuitikia Mtume, Mtume ananyamaza kidogo kimya, halafu ndio akamsemesha tena. Alimuita mara tatu kabla ya kumwambia chochote. Ilikuwa anataka ahakikishe yuko na mimi vizuri. Sasa kwenye riwaya tunakwenda nayo amemuuliza, unaijua haki ya Allah ambayo viumbe wanatakiwa wampe, na unaijua haki ya viumbe ambayo Allah amejiwekea kuwa atawapa? Manake Allah halazimishwi, sio? Mwenyewe amejipangia kwamba mkifanya hivi, hii ni haki yangu mimi kukupeni, nimejiwekea hilo. Basi Muadhi anasema qultu, nikamwambia Mtume, Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah na mtume wake ndiye mjuzi zaidi. Qala, akasema Mtume sallallahu alayhi wa sallam, haqqullahi ala alibadi an ya'buduhu wala yushriku bihi shay'a. Haki ya Allah ambayo ni lazima kwa viumbe wampe haki hiyo, haki iliyoko juu yetu sisi viumbe kumpa Allah ni ipi? An ya'buduhu, ni kwamba viumbe wamwabudu Allah, wala yushriku bihi shay'a, wala wasimshirikishe na chochote. Yani haki ya wanadamu, kwa mfano ndio sisi tunazungumziwa na Mtume, ni kwamba tumpe Allah haki gani? Tumwabudu, tusimshirikishe na chochote, ndiyo haki yake. Swali la pili likaja, je, unaijua na haki ya viumbe ambayo Mungu amejiwekea kuwapa? Muadhi pia alisema vile vile, Allahu wa rasuluhu a'lam. Akamwambia hivi, wa haqqul ibadi ala Allah, na haki ambayo ni ya viumbe kuipata kutoka kwa Allah aliyojiwekea mwenyewe. Allah mwenyewe amejilazimisha, nitakupeni. Alla yuadhiba, ni kwamba Allah hatowaadhibu man la yushriku bihi shay'a, hatomwadhibu yule ambaye hakumshirikisha na chochote. Mungu amejiwekea hiyo, kama mtu ameniabudu hanishirikishi, sitomuadhibu. Manake duniani sitomuadhibu, wala akhera sitomuadhibu kabisa. Haki hii, hadithi hii inatupa dhamana ya kwamba ukimwabudu Allah ipasavyo, humshirikishi, umejiwekea dhamana ya amani kwako wewe kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hatakuadhibu kabisa. Mtu fedhuli kidogo anasema, mbona kuna watu tunajua ni watiifu sana kwa Allah, wengine ni manabii walikuwa hivyo, mbona wameadhibiwa? Ukimwambia wameadhibiwa vipi? Akwambia Nabii Ayubu aliugua kwa kweli mpaka akaota mipele mwili mzima, mafunzo yanamtoka. Ndivyo sivyo? Atakwambia Mtume alikuwa kila siku anatiwa misukosuko. Kuna watu tunawajua ni wacha Mungu kweli kweli, kila siku wana misukosuko. Wewe umehesabu hiyo ni adhabu kumbe. Yaani mtu akishikwa na homa ni adhabu. Umehesabu hivyo? Hapana, sio hivyo kama. Qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa maulana, waambie hayatotupata sisi ila yale ambayo Allah ametuandikia kwa faida yetu. Ye ni rafiki yetu Allah. Rafiki huwa anamwadhibu rafiki yake. Allah ameizungumza aya hiyo, lan yusibana illa ma kataba Allahu lana, sio alaina. Neno lana na alaina iko hivi, kitu ikiwa lana cha kwetu faida, alaina dhidi yetu mzigo. Sawa sawa. Yanayotupata waumini ni yale ambayo ni yetu faida. Nikupe mfano mwepesi tu haraka haraka. Unaweza kuwa umemsahau Allah, humtaji, na Allah anapenda sana umtaje. Ndivyo sivyo? Umemsahau sahau, umetingwa, raha zimekaa vizuri mpaka huna kumbukumbu ya kumtaja Allah. Unaona mambo yako yanakwenda sawa, ukashikwa kichwa tu kikaanza kuuma. Kilipoanza kuuma tu, Mungu wangu wewe, ya Allah, ya Rabbi nifanyie wepesi, ya Rabbi, unasema neno ya Rabbi. Tuko vizuri? Ile ya Rabbi ilikuwa haitoki kwako. Allah amekukumbusha, mja wangu, mbona sisikii hata kusema ya Rabbi? Mbona sisikii kusema ya Allah?
Kunakuja kashida kidogo, unachokiona ni tabu. Ya Allah, ya Allah, Mungu wangu, ala, umekumbushwa. Hilo ni faida kwako, ni hasara? Faida. Na Mungu ndio anaotupa namna hiyo. Mtu muumini halimpati hata kuchomwa na miba, ila kwake ni kufutiwa makosa. Tuko pamoja? Kwa hiyo isije ikaja fikra ya kwamba eti mbona watu wamepata misukosuko. Dunia ilivyo yote, Allah anaisemaje? Inna ja'alna ma 'ala al-ardi zinatan laha linabluwahum ayyuhum ahsanu amala. Tumeviweka vitu kupambia ardhi, vyote vilivyoko juu ya mgongo wa ardhi, ili tuwajaribu, tuwapime nani atafanya vizuri. Kwa hiyo hivi vitu tunavyopewa duniani kwa muumini ni majaribio tu, na ili apasi, na kweli anapasi. Kwa asiyekuwa muumini ni majaribio vile vile, lakini kwake ndio huyo itakuwa kwake sio faida, ni hasara. Kwa sababu anapopewa homa tu atasema tayari bwana, washaanza kuniangalia, mkono wa mtu amemshirikisha. Hasara sio hasara? Lakini muumini alipopata homa alikumbuka, akasema ya Allah, Allahumma rabban nasi adhhibil ba'sa, E Allah bwana watu, nakuomba uondoe ili kero linalonisumbua kidogo, maumivu haya yaondoe. Ishfi anta shafi, niponeshe wewe ndio mponeshaji bwana, hakuna mkono wa mtu hapa. La shifaa illa shifauka, hapana kupona ila kutoka kwako. Shifaa la yughadiru saqama, niponeshe niondoke maumivu ambayo hayatorudi maumivu mengine. Sawa sawa. Kwa hiyo hii hadithi inatupa picha ya dhamana kwa muumini, dhamana ya kwamba akimwabudu Allah bila ya kumshirikisha, Allah hatomwadhibu. Allah ametaka viumbe wote wawe hivyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam amebaini kwa watu wote haki ya Allah tumwabudu bila ya kumshirikisha, na haki ya viumbe ambao Allah amejiwekea kuwapa ni kwamba hatomwadhibu yule ambaye amemwabudu bila ya kumshirikisha. Sasa alitaka sote tuwe hivyo. Sasa kuna wengine wanataka, wengine hawataki. Sawa sawa, eh? Na Allah ni tajiri kwa yule ambaye hataki, hana shida. Hizi ibada zote ni kwa faida yetu sisi. Allah alipofaradhisha hija alisema walillahi ala nnasi hijjul bait, Allah amewafaradhishia watu kuikusudia nyumba ile kwa hiji. Watu, sio amewafaradhishia watu gani? Watu, binadamu. Man istataa ilaihi sabila, yule mwenye kuweza kuifikia gharama za njia na majukumu ya njia. Lakini watu wengine wakakubali, wengine wakakataa. Basi Allah alisema hivi, waman kafar, yule ambaye amekanusha hataki, shauri yake, fa inna Allaha ghaniyun anil alamin, Allah tajiri, mbona hamuhitaji kiumbe? Hahitaji viumbe, hana shida. Hii kwa faida yenu, mkikubali nendeni. Kwa hiyo wako waliokubali wakaenda, wengine hawakubali hawaendi. Sawa sawa. Kuna na mwingine anajidai eti kama amekubali alafu anakwenda, kumbe amekwenda kwa mambo yake mengine. Mungu amkubali akifika kule, anamwambia wewe utakuja na utarudi tu, sitaki mtu akuja kucheza cheza. Kuna watu wanakwenda kule wakifanya na ushirikina, Atakwenda kufanya ushirikina kule kule, basi Mungu anampoteza fahamu, hata hiyo hija haioni mpaka anarudi. Hamjasikia visa hivi? Yaani mtu anakwenda ataka akafanya mazingaombwe Maka, tena siku ile ile ya Arafa, watu wamekwenda kule na vikorokoro vyao na basi anaweza akaingia chumbani kubadilisha nguo au vipi, au kukaa vizuri, anajikuta akili mruka huko huko. Siku ambayo umeshavaa Arafa, umeshavaa ihram, mara unaonekana umetoka na kanzu zako. We vipi? Mbona umebadilisha nguo? Kwani vipi? Ushaharibu wewe, unaija tena wewe vipi? Kichaa kabisa na nguo amezitoa na kila kitu ameshaharibu mambo yote, hata akikumbushwa hakumbuki chochote. Kwa hiyo anayekataa, fa inna Allaha ghaniyun anil alamin, Allah tajiri, hamuhitaji yoyote. Hizi shughuli tukizifanya ni kwa ajili yake, faida lakini tunapata sisi. Sawa sawa, anataka tumwabudu bila ya kumshirikisha. Hadithi hii tuliyoisoma imetupa picha kumtumikia Allah bila ya kumshirikisha ni dhamana ya kutokuadhibiwa duniani na akhera. Tuko pamoja? Haya, twende kwenye sehemu yetu ya somo. Mwenye kutaka amani, mtu yoyote akitaka amani ni lazima alipe thamani ya kupatia amani. Je, hiyo thamani ya kununulia amani ni ipi? Upate amani salama. Na tunataja amani salama, amani na salama. Hivi zina tofauti, maneno haya mawili yana tofauti tofauti, ipo tofauti kidogo. Ukisema amani, kupata amani ni kwamba Allah asikuleteeni lolote la kuwakera, lisiwepo kabisa, halipo kabisa, hamlioni la kukera, la kuwasumbueni. Hiyo ni amani moja kwa moja. Ndani ya moyo kuna utulivu kabisa. Lakini salama, unaposema salama, linaweza likaja la kukukera wewe ukasalimika. Umeeleweka? Limefika jambo lile la kuwakera, nafsi zimepata tabu kidogo, lakini umesalimika. Ila moyo ulipata wasiwasi, si ndio? Ukasalimika. Amani, hata ile wasiwasi unaondoka, baridi, mambo yenu yanakwenda vizuri. Na hii ndio inaotafutwa namba moja hii. Hutaki upate la kukusumbua, nafsi ipate utulivu, uweze kupata chakula ule, uweze kwenda chooni. Lakini ikiwa amani hakuna, huli wala uendi chooni, unakwenda mbio tu. Kwa hiyo mwenye kutaka amani lazima alipe thamani. Na thamani ni nini? Twende tuiangalie. Ukiitaka amani ni lazima umwamini Allah kwa sifa zake. Tutazitaja kidogo, hatuwezi kuzimaliza zote. Uwe umemwamini Allah kwa sifa hizi zinazokuja hizi, imani yako iwe hivyo. Moja, iwe hivi: unamwamini Allah ndiye muumba. Sifa hiyo kwamba wewe hukuja mwenyewe duniani, umeumbwa wewe, si ndio eh? Ama sivyo? Unamwamini Allah ndiye muumba, amekuumba na ameumba kila kitu. Unamwamini Allah ndiye anayeendesha mambo yote. Imani hiyo iwepo. Anayeendesha mipango yake, haiendi mipango ovyo ovyo, haijiendei yenyewe. Imani hiyo iwepo. Uwe unamwamini Allah ndiye anayetoa vitu kuwapa waja wake. Huna ujanja wewe kuvipata. Kama ni chakula mpaka ije mvua, sio? Kama haikuja hakuna. Mito pia itakauka, pengine hata visima baada ya muda vitakauka. Mvua hakuna, maji hayako hata chini hayako tena, vinakauka. Kwa hiyo yeye ndiye anayetoa vitu akakupeni. Sifa hizo ziwepo. Uamini kumwamini Allah kwamba ndiye anayezuia akitaka kuzuia. Sasa hivi sileti mvua, hampati kitu. Umwamini Allah ndiye anayetoa manfaa yoyote, kila aina ya manfaa ni yeye anayaleta. Na unamwamini Allah kwamba ndiye anayeweza kuleta madhara akitaka yaje. Imani hiyo iwepo. Uwe umemwamini Allah kwa sifa ya kwamba ndiye anayefisha na ndiye anayefanya uhai uwepo, au uanze anayetia uhai na kufisha takavyo. Na umwamini Allah ndiye anayeweza kumpandisha mtu akashinda, akawa mkubwa, mambo yake yanashinda. Au Allah, sifa ya pili, ndiye anayeweza kumdhalilisha akamshusha. Sifa hizo ziwepo, kwamba yeye ndiye anayefanya sifa hizo, anayempandisha mtu na ndiye yeye anayeweza kumshusha. Sawa sawa, eh? Yeye ndiye muumbaji, al-Khaliq, ndiye yeye mwendeshaji wa kila kitu, mudabbir, al-mudabbir, ndiye anayeweza kumpa mtu vitu vyote akatoa, ndio mu'ti, al-mu'ti, na ndiye anayeweza kuzuia asitoe kitu akitaka akazuia, al-mani'u, ndiye mwenye kuweza kuwapa manfaa, an-nafi', na ndiye mwenye kuweza kuleta madhara, ad-dar, ndiye mwenye kuweza kuwapa uhai, anayetia uhai ni yeye, al-muhyi, na ndiye anayefisha, al-mumit, ndiye anayempandisha mtu akamfanya ashinde awe mkubwa, al-muizz, na ndiye anayeweza kumwangusha asiwe chochote, al-mudhil. Ukiziamini sifa hizi kwa Allah, imani ambayo itakupelekea umtii. Kipengele cha pili hicho, eh? Umemwamini kwa sifa hizi, imani itakayokupelekea umtii. Sasa kipengele cha pili hicho, eh? Imani inayokupelekea umtii, maanake anaamrisha yeye, si ndio? Na akiwa anaamrisha sasa, umemwamini anazo sifa hizi, ukamtii. Kipengele cha tatu, imani itakayokupelekea usimdhulumu kiumbe yoyote. Umemtii Allah vizuri, humdhulumu yoyote, umekuwa mwema kwa viumbe vyake. Ukifanya hivi, umestahiki kupata neema ya Allah ya amani. Hiyo ndio thamani. Ukiwa na sifa hizi, umestahiki kupata neema ya Allah ya amani. Umemwamini Allah kwamba anazo sifa hizi, imani ikakupelekea kumtii kwa sababu sifa zake ni kubwa. Halafu ikakupelekea imani kwamba Allah hataki ni mdhulumu yeyote, kwa hiyo si dhulumu kiumbe yeyote mimi. Muhsinun ila ibadillah, mwema kwa viumbe wa Allah, yoyote mdhulumu, bali ni mwema kwa viumbe. Imani hii itasababisha upate amani wewe na kila waliokuzunguka. Na kama kila mmoja atakuwa nayo hivi, basi lazima dunia ingekuwa na amani. Tuko pamoja? Mmezipata sifa? Yaani ukiwa na imani hii, Allah ana sifa hizi, ukamwamini kweli, ikakupelekea mpaka ukapata uoga kwa sifa hizi, huyu Allah lazima nimtii. Allah katika jumla ya mambo anayoyataka ni mtii, hataki ni mdhulumu kiumbe yeyote, bali niwe mwema kwa viumbe. Sifa hizi zikiwepo, amani inakuja tu. Ndio thamani yake. Umeshaitoa thamani, utapewa amani. Tumekaa vizuri? Naam. Sasa hebu twende kidogo kidogo katika kuliweka sawa hili. Allah Subhanahu wa Ta'ala, sisi wanadamu ametupa haja, hitajio. Ametupa hitajio la kula na kunywa ili tulinde kuwepo kwetu, yani tuendelee kuishi, si ndio? Lazima tule, lazima tunywe ili tuishi. Hili ni hitajio lipo ndani ya maumbile yetu, huwezi kukwepa. Kila mmoja ana msukumo huo, lazima nile, lazima ninywe. Nini? Tuende kuishi. Usipokula utakufa, usipokunywa utakufa. Hili ni hitajio lipo, limepandikizwa, ndivyo sivyo? Allah kwa hikma zake akatuwekea hitajio jingine pia la hizi pea mbili, hizi pea hizi mume na mke, akawekea hitajio kila mmoja kumuhitajia mwingine, kuhitajia aina ya pili, ili nini? Maisha yaendelee, watu wazaliane, si ndio hivyo? Huku kuzaliana akaliweka ni hitajio, lazima liwepo ili watu wazaliane. Na anayepinga hili analeta dunia fujo, anaitia dunia fujo. Yani mtu wa ajabu kweli, ukileta dini ambayo inazuia watu wasitakane kuoana, wewe unaleta vurugu duniani. Siku moja Mmoja alikuwa yuko sister mmoja anatupiga tashkili kweli. Ninaposema sister sinajulikana. Sister sio sister dada. Sister wa mavazi wa dini. Alikuwa anawapiga tashkili wanafunzi wangu fulani pale, anawavuta katika dini na nini. Sasa ile tashkili siku hiyo nikaikuta na mimi, tukabidi tuingie kwenye mdahalo kidogo. Nikafikia kumwambia, mbona sister wewe unavaa hivi vizuri sana kama wanavyovaa Waislamu, lakini wewe ndio unaitwa kwa sifa hii, manake umepanda daraja ya kuokoka kwa namna fulani. Mbona huwaiti wenzio wote wakavaa hivi nao waokoke kama wewe? Akasema, hili haliwezekani kwa wote. Akamwambia, kuwaita wote, wewe waite wote. Waite wote wavae kama wewe hivi, iwe ni vazi lenu nyote namna hii. Hili ni vazi la watu maalum. Nikamwambia, kwa hiyo nyinyi mnataka muokoke peke yenu, muwe wazuri kwa Mungu, wengine? Nikamwambia, unaona kanzu hii? Shekhe atavaa na asiyekuwa shekhe pia atavaa. Na mwingine pengine anaivaa pengine akatukosea hata adabu, akaenda akanywa na pombe lakini amevaa. Umeona? Lakini ni vazi na limekaa, akiingia pale kwenda kunywa pombe watu wote wanamuona kafanya vibaya kwa vazi ile alilovaa, si ndio hivyo? Lakini tunamuita mtu yoyote kuvaa, ndio vazi zuri. Na wake zetu na watoto wetu tunawaita hivyo wavae kama hivi. Sasa kwa nini wewe isiwe wote, hata nyumbani kwenu kule wote waambie wavae kama wewe? Tusiende mbali kwanza kuwa wao nao wa masista kama wewe wasiolewe, twende kuvaa tu. Likawa halijibiki, gumu sana. Nikamjia hatua ya pili kumwambia, je, kuwaita wote nao wasiolewe kama wewe unaonaje? Hii ni hatua ya mtu peke yake. Nikamwambia kwa mfano wangetaka dunia nzima wakaisikiliza wakawa nao kama wewe wote wasiolewe, baada ya miaka mingapi itakuwa hatupo tena? Kwa kweli itakuwa hatupo. Maandiko si yamesema tuje huku duniani tuzaliane? Mbona andiko la kwako wewe sasa linafanya tusizaliane? Likawa pia halina majibu vizuri. Sasa anayeita kwa mwito ule huwa kuna kitu kidogo kinapingana na yale maumbile tulioumbiwa. Na huyu mwingine anayekuja na falsafa za kisasa kwamba watu wanaume kwa wanaume hiari yao, wanawake kwa wanawake hiari yao, naye pia falsafa mbovu vile vile wa upande wa pili, sawa? Inapingana na hitajio hili ambalo Allah ameliweka. Kuna hitajio limeumbwa ndani yetu kwamba mwanamume kumtaka mwanamke na mwanamke kumtaka mwanamume kwa namna fulani watakane hivyo, lengo lipatikane, kizazi kiendelee, si ndio hivyo? Ewa. Mungu ameweka hiyo, imo ndani ya maumbile, haipingwi, ikivurugwa ni kuleta fujo duniani. Kingine, Allah akaweka haja ya mtu kuthibitisha ule uwepo wake. Kuthibitisha ni mimi ni Kombo Ali Fundi, na hisia za kuwa nimesoma dini, natamani hata watoto wangu wangekuwa kama mimi, si ndio hivyo? Wawe nao wanafundisha kama hivi, nathibitisha kule kuwepo kwangu. Mfanyabiashara mkubwa naye ana hisia zake, mimi nimejulikana kwenye biashara hii, natamani na watoto wangu wapande juu mpaka wanipite mimi, si ndio hivyo? Hata mchawi naye ana kwake. Akishakuwa amejiona mzee tu anamtafuta katika wajukuu zake, nataka nikurithishe mikoba wewe. Na akikataa atamsumbua usiku kweli mpaka arithi mikoba. Tuko pamoja? Hii haja hii imeingizwa pia katika maumbile, imo kutaka kuthibitisha kule kuwepo kwako. Na ndio maana falsafa hii wanaisema sana kwa Waislamu kwa ujumla, nawaambia thibitisheni kuwa mpo, yaani rithisheni mikoba yenu. Msipothibitisha wengine wanathibitisha wapo. Nani atakayeacha athari? Ni yule anayethibitisha. Sawa sawa. Unajua ukiwa umejikalia tu hivi hufanyi chochote, hata kule kukaa kwako kutaweka athari ya kukaa, au sivyo? Kama kwa mfano ukikaa kwenye mchanga laini, umekaa pale pa, Ukiondoka umeacha athari ya nini pale? Si ya makalio umeiacha pale. Hata kukaa nako kunaacha athari. Tembea uache nyayo, umepita humu. Pa alipita fulani hapa na pale amepita bwana, na pale amepita. Mle unamopita unaacha athari zako. Hii imeumbwa kwa wanadamu kupenda kuacha athari zao. Sasa tukizembea tukiwa hatuachi, kosa hilo. Sawa? Haya ni maumbile yapo, lakini basi haja ya chakula na kinywaji Mungu alikuwa akiizungumza tu, anaizungumza chakula na kinywaji na amani. Anavitaja pamoja, chakula na kinywaji na amani. Manake pakiwa amani hakuna huli. Amani ikiwa haipo, mtu anaogopa ufukara. Ule ufukara wenyewe kuogopa, kule kuogopa nako ni ufukara tosha. Mtu akiwa hana amani anaogopa vitu vingi sana. Unajua hii hela yenyewe ndogo hii sasa. Woga huo. Lakini huu woga unaweza ukatibika kwa hela hiyo hiyo ndogo ulionayo ukawa huna tena woga. Sawa sawa?